Tena mpenzi mtazamaji, na tu moja kwa moja basi tukimbie hadi Kitui ambapo mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula amekita kambi kutujuza ni yapi amejiri katika raga za wachezaji saba kila upande maarufu kama Kitui Sevens. Abula.
Na Hassan, kama unavyojua tumekita kambi katika kaunti ya Kitui kwa makala ya pili ya mashindano ya raga ya Kitui Sevens ambayo ameng'oa nanga rasmi hii leo, yakijumuisha timu 18, 15 za wanaume na 3 za wanawake. Kumekuwa na mechi za kukata na shoka tangu mida ya saa 3 asubuhi kuangalia nani ataibuka kidedea, nani atakuwa mshindi wa makala ya pili ya mashindano haya. Na ili kujua mengi kuhusiana na mashindano yamekuwa vipi hivi sasa, na jiunga na mkufunzi wa zamani wa timu ya raga ya wachezaji saba ya kitaifa Shujaa, Bwana Benjamin Ayimba ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa mashindano haya, na pia naye Bwana Kuvasila kama wanavyomuita mwenyewe ama Kuvasila ambaye ndiye waziri wa michezo. Lakini kwanza tuanze na Benja kuhusiana na mashindano haya. Mashindano yamekuwaje katika siku ya kwanza?
Mashindano yamekuwa mazuri. Timu ambazo tulikuwa tunatarajia, kuna timu nne ambazo hazikuja, na wale ambao wamekuja wamekuwa wamejiaminia vizuri na wamecheza kwa ukakamavu vizuri.
Na kuhusiana na timu ambazo zimekuja, zipo timu nyingine ambazo hazikuweza kushiriki kwa njia moja au nyingine, lakini timu ambazo zimeshiriki hapa umeona ushindani wa hali ya juu.
Ushindani ni wa hali ya juu. Wale ambao nilikuwa nafikiria kwamba hawakuwa na nguvu zaidi ambavyo vile kuliko vile ambavyo nilifikiria, walikuja wamejionyesha na wamejimudu vizuri.
Na tutarajie nini kwenda kesho kuhusiana na robo fainali michuano ya mwondoano?
Kesho ni mchuano mwondoano kwa kuanzia asubuhi, tunaenda kwa robo finali. Wale ambao watakuwa wamefuzu kwa robo finali, kisha semi finali na finali mwishowe.
Na mashindano kwa ujumla, najua ni siku ya kwanza, tunangoja siku ya pili kesho, unaweza apatia asilimia ngapi kwako wewe?
Kwa sasa 100%.
Kama mwandalizi lazima upatie 100% kutokana na jinsi yalivyoandaliwa kutoka mwanzo hadi hivi sasa.
Tulikuwa na visa moja mbili asubuhi, lakini tulitatua visa hivyo, na sasa vile ambavyo tumecheza hapo awali na mchana wote, tumeridhika sana.
Na talanta, mwisho kabisa, talanta umezionaje za raga?
Kuna talanta moja mbili ambazo nimeona ambazo ni za kukuzwa, na tutajaribu tukuze vijana hao mapema ndio waweze kujimudu hapo mbeleni.
Asante sana Benja, kila laheri kwa kazi yako. Acha tukuachilie sasa uendelee na ratiba jinsi inavyoendelea hivi sasa. Naungana naye waziri wa michezo na pia utamaduni na utalii katika kaunti nambari 15 nchini Kenya, kaunti ya Kitui, Bwana Patrick Musau Kuvasila mwenyewe. Mashindano kwako wewe kama mtu ambaye ndo ulianzisha na umelichukua jahazi hili mpaka hivi sasa, unaweza zungumziaje?
Kwanza kabisa nashukuru sana Bwana Anunda kwa kuwa mmeweza kuja mahali hapa kutupatia live coverage. Mashindano niseme leo ikiwa siku ya kwanza imekujwa, teams zimeweza kufika hapa tayari timu 18 na mashindano tumeweza kuona talanta za kiajabu mahali hapa. Kwa vile vijana wetu hata kutoka high school, Kitui High School wameweza kuepuka washindi katika mbao mingi. Nasema ya kwamba tumeshuhudia watu wengi sana ambao wamefurika hapa Kitui, na ninawakaribisha kwa niaba ya Her Excellency Charity Kaluki Ngilu, Governor wa County 015, na wakaribisha nyote mjisikie mkiwa mahali pasawa. Kwa kweli tumekuwa ni siku mingi tukitayarisha hii michezo na tunashuhudia ya kwamba sherehe za leo kweli Wakenya wameweza kutambua Kitui ni mbenze ya hashtag ile ambayo Kitui tumewaambia Nova. Najua ya kwamba mmetambua ya kwamba Kitui Nova, na nataka kualika wale wako kule mjini wa Nairobi, wale wameweza kubaki kule mkunja, kwa sababu tumesema fomu ya Madaraka ni hapa Kitui. Nikiwaletea salamu za gavana wetu Charity Mbi Kaluki Ngilu, atakuwa katika huu uwanja kuanzia siku ya kesho mnamo wa saa 4 saa 5, na atakuwa na dignitaries wengi sana. Hapa tumeweza kutembelewa hata na bwana County Commissioner, tuko na Deputy Governor, tuko naye hata County Commander, tuko na mheshimiwa wa eneo hili Mheshimiwa Makali na wengine uongozi wote ma MCAs na viongozi wote wa serikali ya kaunti ya Kitui wako mahali hapa. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mahoteli tunayo ya kutosha, tuko na hata camping site kule Nzambani Rock. Kwa hivyo Popote ambapo upo Mkenya na kualika ukunje hapa Kitui, na ukiwa na shinda yoyote uone Kuvasila, uone watu wa ministry ya Kitui, uone watu wa kaunti ya Kitui, ni watu wakarimu sana. Tembea mkule nzuu na munyu.
Asante sana Kuvasila, umezungumza yote, bila shaka Wakenya wameyapata moja kwa moja katika runinga KTN News katika Zilizala Viwanjani, na utarajia kuwa mwaka ujao mashindano yatakuwa tena ya nguvu zaidi na makubwa na kuliko. Hassan, umeipata taarifa na pia mahojiano kuhusiana na mashindano makala ya pili. Makala ya kwanza yalikuwa mnamo mwaka 2014 katika kaunti hii ya Kitui, huko timu ya Faru ambayo ilikuwa ni mchanganyiko wa wachezaji kutoka timu mbalimbali wakiibuka na ushindi kuwatandika Homeboys alama 27 kwa 21 katika fainali hii leo, na pia kesho tunasubiri kuona kutaenda vipi katika fainali ya makala ya pili ya mashindano ya raga wachezaji saba kila upande ya Kitui Sevens. Kwako Hassan Juma studioni, kutoka kwangu Abula Ahmed, sina la ziada.
Naam, asante sana Ahmed Abula kwa kutupatia taswira tu ya jinsi mambo yalivyo katika kaunti hiyo namba 015.